Kwa majina anaitwa Mhandisi Matthew Mwangomba, meneja mkuu kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Tupo hapa leo katika wiki ya nishati. Kama sisi ni wadau wakubwa kabisa kwa maana ya TGDC, ni kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Tunahakikisha kwamba nishati safi ni muhimu sana katika familia, katika jamii na dunia kwa ujumla. Tunatambua kwamba dunia sasa hivi inapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa sisi kama TGDC ambayo ni kampuni tanzu ya joto ardhi Tanzania, tumenuia lazima kwanza tuweze kupata nishati safi ya joto ardhi. Eneo ambayo Tanzania kwa maana kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania ni maeneo matano ya kipaumbele. Eneo letu la kwanza kabisa lipo Ngozi katika mkoa wa Mbeya, ambalo kwa sasa hivi tupo katika hatua ya kuhakiki rasilimali ya joto ardhi Tanzania. Sasa tutakapoipata hii nishati safi kwa maana ya joto ardhi, ni hii nishati itawezea kabisa kwamba tutakuwa na uhakika wa vyanzo vingi vya umeme. Tunatambua kwamba umeme ni biashara, umeme ni uchumi, umeme ni afya, umeme ni sanaa, umeme ni michezo. Kwa hiyo sisi kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania tumekusudia kwamba tuweze kuhakikisha hiyo nishati inatumika, na kama vile ilivyokuwa kusudio la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika na inamwendeleza Mtanzania. Sasa katika matumizi hayo tunaweza tukatumia matumizi ya moja kwa moja. Joto hili ambalo tunalivuna kutoka katikati ya dunia kuja katika tabaka la dunia ni kwamba linaweza likatumika moja kwa moja. Na ninaposema moja kwa moja kwa Kiingereza tunaita direct use application. Sasa hilo joto tunaweza tukalitumia kwa kupikia, hilo joto pia tunaweza tukalitumia kwa kilimo, kwa utalii na mambo mengine yote, pia na kuvuna madini ya muhimu kabisa ambayo yanatoka huko chini. Tunaweza tukalitumia hilo joto kuvuna madini, kwa mfano lithium, ambayo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba dunia sasa hivi inakwenda kuweza kuwa na nishati safi, kwa maana kuwa na magari ya umeme ambayo yanatumia madini adhimu kabisa ya lithium. Sasa tumepitiwa na bonde la ufa Tanzania na maeneo yetu mengine ambayo yana nishati ya joto ardhi, rasilimali ya nishati ya joto ardhi ni kwamba kuna sehemu moja inaitwa Kejo Mbaka ipo mkoani Mbeya, kuna sehemu inaitwa Songwe pamoja na Luoi kutoka hapa ambako leo wiki ya nishati inafanyika kilomita 90 pia. Na upande wa kaskazini ambao ni upande wa pili wenzetu Kenya wana nishati safi ya joto ardhi na eneo la Natron kule ambako upo katika mlima wa Oldonyo Lengai. Sasa dhima yetu ni kwamba tunahakikisha kwamba tuweze kupata nishati safi. Tuna rasilimali ya megawati 5,000 kwa sasa hivi ya nishati safi kwa maana ya umeme na megawati 15,000 kwa nishati ya moja kwa moja kwa maana direct use application.
Jina langu naitwa Khadija Ahmed, ni afisa mkuu wa mawasiliano kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania. Kwa nini tunasema joto ardhi? Joto ardhi ni nishati safi, salama na rafiki wa mazingira. Ni nishati ambayo haiathiriwi na mabadiliko ya tabia nchi. Kampuni mama ambaye ni TANESCO, sisi ni kampuni tanzu ya TANESCO, jishughulisha na uzalishaji wa umeme kupitia maji, kupitia gesi, lakini vile vile nchi yetu huwa inakumbana na majanga ambayo tuseme labda ya mafuriko, labda yale mabwawa yanakuwa yanajaa maji kupitiliza, au kipindi cha kiangazi mabwawa yanakuwa yanakauka. Lakini hii nishati ya joto ardhi tunasema ni nishati safi, salama, rafiki wa mazingira, huwa haiathiriwi na mabadiliko ya tabia nchi, iwe masika, iwe kiangazi, wakati wote mnapoanza tu kuichimba mpaka mwisho wa dunia bado inaendelea kutumika. Labda kitakachokuwa kinafanyika ni yale maintenance madogo madogo ambayo ukija kwenye maintenance na kusudia matengenezo huwa hayawi makubwa sana kama ukichukulia na nishati nyingine ambayo inazalishwa nchini mwetu. Na vile vile Tanzania tumebarikiwa, tuna joto ardhi inapatikana katika mikoa 16. Katika hiyo mikoa 16 tuna sehemu 52 ambayo mpaka sasa hivi zina viashiria vya nishati ya joto ardhi. Sehemu hizo ambaye kama katika ramani yetu hapa inavyoonekana, kuna sehemu kama ambayo ipo Mloa, Iringa, kuna Kanazi, Kuna Songwe, kuna Luhoi, kuna Ibadakuli, kuna Itepu, yani ramani yote hii ambayo inaonyesha kwenye hivi vidoti vyekundu tulivyoviainisha hapa tumepita, tumeipata hiyo nishati ya joto ardhi ipo. Kwa hiyo tunaenda, kwa sababu nishati yoyote au kazi yoyote tunasema ni process. Hakuna kitu ambacho unakipata tu mara moja leo pap umepata. Kwa hiyo kwa sasa hivi kampuni yetu, kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yetu ya nishati na kampuni mama yetu TANESCO, tumeweza tayari kufanya utafiti ambayo tumefikia katika stage ya kuhakiki visima vya joto ardhi, ambayo tuna miradi yetu minne: Songwe ambao upo mkoa wa Songwe, mradi wa joto ardhi Kiejo-Mbaka ambao uko Mbeya, mradi wa joto ardhi Ngozi ambao upo Mbeya na mradi wa joto ardhi Luhoi ambao upo mkoa wa Pwani. Katika miradi hiyo tegemea kuanza kuzalisha nishati yetu ya joto ardhi, ambaye kwa sasa hivi mtambo wetu ambaye wa kuchoronga visima vya joto ardhi tayari upo mkoani Songwe, ambao upo mkoani Mbeya, tunategemea kupata megawati 70. Kwa sasa hivi tuko katika hatua za kukamilisha taratibu za manunuzi. Kwa hiyo kwa wakati wowote kuanzia sasa tunaweza kuanza kuchoronga visima katika mradi wetu wa joto ardhi Ngozi, ambayo mitambo yake ndo kama hii ya hapa inayoonekana katika picha hii.